Abe.
Njoo kwanza.
Abe.
Wewe ndio umeweka hapa vyombo?
Ndio.
Sasa kama hujaviosha muda wote?
Taviosha hata baadaye.
Sawa. Hebu kwanza njoo kae chini. Rai mdogo wangu. Mwiko ni kifaa muhimu sana katika maisha yako hasa jikoni. Unapomaliza kukitumia, kisafishe. Unapomaliza kukitumia, hakikisha unausafisha kwanza kabla ya kufanya mambo mengine. Na jiko lako pia unalisafisha. Ikiwa sawa, ndio unapaswa kwenda kutumia hicho unachotaka kutumia. Lakini sio unaacha tu hivi hadharani kila mtu anakiona. Unanielewa? Mwiko ni kitu cha kuheshimu sana na kitu cha kukitunza sana. Sio unaacha hadharani kila mtu kukiona. Unapokisafisha na kukiweka sehemu salama, hata kesho unakitumia pia kikiwa katika hali ya usafi. Unanielewa? Basi kuanzia leo, unapomaliza tu kufanya shughuli zako, umeshapika, umeshamaliza, cha kwanza osha mwiko wako, usafishe vizuri, uweke ndani, ili kesho kikusaidie tena. Na vile vile anayepita kuangalia.